Mambo vipi? Hope utakuwa uko poa. Leo kwenye Celebrity Life na kuletea Jokate Mwegelo. Najua unamjua, lakini nataka kukujuza machache kuhusiana na yeye. Jokate Mwegelo amezaliwa 20 Machi mwaka 1987, miaka 33 iliyopita. Jokate alizaliwa jijini Washington, Marekani, ambapo kwa wakati huo wazazi wake walikuwa wanafanya kazi. Alikulia jijini Dar es Salaam. Alianza elimu ya msingi katika shule ya Olympio Primary School na baadaye St Anton High School alafu Loyola High School. Alihitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alipata shahada ya sayansi ya siasa na falsafa. Jokate ni mwigizaji, mjasiriamali, mwimbaji, mtangazaji na mwanasiasa anayependwa sana kutoka Tanzania. Jokate alianza mitindo aliposhindana Miss Kurasini mwaka 2006 ambapo alishinda kisha kuelekea juu zaidi na kuwa Miss Temeke 2006 ambako pia alishinda. Baada ya hapo alishiriki Miss Tanzania mwaka huo huo 2006 na aliibuka mshindi wa pili. Vile vile alipewa jina la balozi wa Ladies Fashion na balozi wa gazeti la Citizen baada ya kupata kula nyingi mwaka huo. Baada ya Miss Tanzania, Jokate aliamua kujikita kwenye uigizaji. Mwaka 2007 alipata kucheza filamu yake ya kwanza inayojulikana kwa jina la Fake Pastor akiwa na Vincent Kigosi, Lisa Johnson ambaye alikuwa mshindi wa tatu wa Miss Tanzania 2006 na marehemu Adam Kuambiana. Mwaka 2008 alicheza katika filamu ya From China with True Love. Mwaka 2010 alionekana katika filamu ya Chumo, filamu iliyoandaliwa na Media for Development International kuhusu elimu ya juu ya ugonjwa wa malaria. Filamu hii ilimwezesha kupata tuzo ya Zanzibar International Film Festival akiwa kama mwigizaji bora wa kike kwa mwaka 2011 na kuchaguliwa kama mwigizaji bora wa kike kwa mwaka 2011 na kuchaguliwa kama mwigizaji wa Pan Africa katika tuzo za 2012 Nigeria Entertainment Award. Vile vile amepata kuonekana katika tamthilia maarufu kama Siri ya Mtungi uliokuwa unaandaliwa na Jordan Riber na kuongozwa na Caravan. Mwaka 2014 amecheza husika wa Ndekwa katika filamu ya Mikono Salama ambayo ilimpelekea apate tuzo nyingine ya Zanzibar International Film Festival akiwa mwigizaji bora wa kike kwa filamu za Kiswahili. Jokate alianzisha kampuni yake ya Kidoti iliyokuwa ikifanya vitu vingi: mitindo, nywele, viatu, mabegi na kadhalika. Jokate amewahi kuwa mwanamuziki, alishirikishwa katika wimbo wa Japo Nafasi wa Cipro akiwa na AY katika wimbo wa Kings na Queen na Amani kutoka Kenya. Alitoa wimbo mwingine akiwa na Lush ulioitwa Kaka na Dada. Mwaka 2015 akadondosha wimbo wake mwingine ulioitwa Leo akiwa na mwimbaji kutoka Nigeria maarufu kama Ice Prince. Jokate hakujulikana kujishughulisha na siasa hadi mwaka 2017 alipoteuliwa na umoja wa vijana wa chama cha CCM UVCCM kuongoza idara ya uhamasishaji na chipukizi ya umoja huu akiwa kaimu katibu wa idara hiyo. Yeye mwenyewe alitaja maarifa ya utoto wake alipohamasishwa na bibi yake alikuwa mwasisi wa umoja wa walimu Tanzania katika mkoa wa Rukwa kuona ni muhimu kujitoa katika jamii na kuchukua nafasi za uongozi. Wakati ule magazeti yalileta taarifa kuwa uteuzi wake ulipingwa na sehemu ya viongozi wa umoja huo. Kwenye mwezi wa Machi 2018 aliondolewa katika nafasi hii kwa azimio la kamati kuu ya UVCCM. Mwisho wa mwezi wa Julai 2018 aliteuliwa na Rais Magufuli kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, uteuzi ambao ulileta cheche nyingi katika uwanja wa mitandao nchini Tanzania. Jokate ni mfano wa kuigwa, ni kiongozi anayependwa na kuangaliwa na wasichana na vijana wengi kwa sasa hivi. Mimi naitwa Juby Msuyo, usiache kusubscribe YouTube channel yangu, kulike, kucomment na kushare.